Lakini tuko hapa kwa jukumu mahususi kabisa. Wote tunafahamu ya kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita ya kwamba tuhakikishe tunatatua kero zote za wananchi, hususan kero zinazohusiana na masuala mazima ya ardhi. Sisi kama mkoa, ni kweli tunakiri zipo changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi katika mkoa wetu, hususan katika jiji la Dodoma. Baada ya kuzitambua kwa kushirikiana na wenzetu wa wizara yenye dhamana ya ardhi kupitia ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi, lakini ofisi ya mkurugenzi wa jiji letu la Dodoma na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, tulikaa na tukaandaa mkakati mahususi wa kuhakikisha tunatatua kero zote au changamoto zote za ardhi hususan katika jiji letu la Dodoma. Tuko hapa tukiwa na kliniki maalum. Ndugu zangu, tumekuja hapa kuwasikiliza, tutambue kero zenu kwenye masuala ya ardhi, lakini wale ambao wanataka kupata usajili au uhakiki wa maeneo yao, lakini mwisho wa siku wapate haki na hati miliki ya maeneo ambayo wako nayo kihalali, tuweze kuwapatia hati zao. Hii yote ni kudhihirisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Ardhi, lakini sisi pia kwenye dhamana ya swala hili la ardhi katika ngazi ya mkoa, katika utekelezaji wa ule mkakati niliousema. Kwa hiyo leo katika kudhihirisha hilo, baadhi yetu tayari toka masuala yao yalipoanza kufanyiwa kazi pale asubuhi, watu 15 au wananchi 15 tumewawezesha kuwapatia hati zao, na muda mfupi ujao tutawakabidhi rasmi. Wakati hilo linaendelea, ninyi wengine hati zenu au masuala yenu yanaendelea kufanyiwa kazi. Tunaamini wengine mtapatiwa hati leo, lakini kliniki hii endelevu ndani ya wiki hii moja tunahakikisha wengi wenu tutakuwa tumetatua changamoto zenu. Tutaona tukitathmini kama kuna haja ya kuendelea kutokana na zile changamoto tutakazokuwa tumebaki nazo, basi zoezi hilo tutalifanya kuwa endelevu. Kliniki hii imekuwa ikihamahama kutoka eneo moja ama jingine, lakini kwa wingi huu tuliona tuwe tuna eneo pana ili tuweze kuwasikiliza vizuri na kuwashughulikia ndugu wananchi. Sisi tuwashukuru sana sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa uvumilivu na kwa kujitokeza kwenu. Mmekuwa mkishughulikiwa kwa utulivu, mmeendelea kupata huduma kwa utulivu. Tunawaomba uvumilivu wenu uendelee, muendelee kutuamini na mtumie fursa hii ipasavyo ya kuwasilisha masuala yenu, na sisi kama watumishi wa umma ambao Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuja kutenda na kufanya majukumu yetu ya kazi katika eneo hili, tuko tayari kuwahudumia na tunawahakikishia tutawahudumia.
Kwa
Ile jingine la mwisho, tuendelee.
majina anaitwa Salama Abdalla Ahmed. Changamoto ni nyingi sana kwenye mambo ya ardhi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa hili jambo alilolileta. Tumefurahi na tumeshughulika wote mwanzo mwisho mpaka sasa hivi tumepata hati zetu, na mimi nikiwa mmojawapo katika mambo ya hati. Nimepewa hati yangu na ninashukuru sana. Kwa kweli changamoto ni nyingi, tunaomba tuzidi kutatuliwa kama hivi tulivyotatuliwa sisi. Changamoto ni nyingi na tumefikia malengo leo kusema kwamba tumepata hati, nimepata kama cheti cha shule. Nimefurahi sana, tena sana. Maanake leo nimehitimu. Lakini tumefurahi sana kwa leo, yani ni free kabisa. Kila mtu aje ashughulike kupata cheti chake. Hichi ni cheti kabisa hichi. Mimi nimefurahi sana. Yaani leo nimehitimu kupata hichi. Na nimefurahi sana Mama Samia oye. Viongozi tunashukuru. Hizi ni changamoto mmetutatulia, tulikuwa nazo nyingi na bado tuna wengine wanazo nyingi zaidi.
Amina, asante sana.
Sisi tumefurahi sana.
Kwa majina naitwa Idi Mohamed Dhahabu. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na mkoa. Kwa kweli kwa zoezi hili limeenda vizuri sana, nashukuru. Hii ni hati ya pili, nimetokea Dar es Salaam wiki ya pili, wiki zilizopita wiki mbili kwenye kliniki nyingine kama hii nimepata hati na kwenyewe Dar es Salaam. Hii ni ya pili, nashukuru Mungu sana. Hii kwa kweli haikuchukua muda mrefu, ni kama miezi mitatu.